Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii uchambuzi wetu tuanzie pale Kongo ambapo tunaambiwa takriban dozi 100,000 za chanjo dhidi ya Mpox zinatarajiwa kuwasili leo hii. Shehena ya kwanza ya dozi takriban 100,000 za chanjo ya Mpox zitawasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo hii, kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa katika bara la Afrika kimesema, huku jumla ya chanjo 200,000 zinatarajiwa wiki hii pia. Nchi hiyo kubwa ya Afrika kati yenye watu milioni 100 anasema ni kitovu cha mlipuko wa Mpox ambako visa pamoja na vifo vinazidi kuongezeka. Tumefurahishwa sana na kuwasili kwa shehena hii ya kwanza ya chanjo nchini Kongo, Jean Kaseya, mkuu wa kituo cha Afrika cha kudhibiti na kuzuia magonjwa, ameliambia shirika la habari la AFP na kiongeza kuwa zaidi ya dozi 99,000 zinatarajiwa leo hii. Zaidi ya visa 17,500 pamoja na vifo 629 vimeripotiwa nchini humo tangu mwanzoni mwa mwaka huu kulingana na shirika la afya duniani. Ndege ya kwanza ya mizigo ikibeba dozi hizo za chanjo ya Mpox iliondoka siku ya jana jioni katika mji mkuu wa Denmark na inatarajiwa kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa mjini Kinshasa majira ya leo. Ndege nyingine ambayo inabeba chanjo zinazosalia imepangwa kuwasili kabla ya mwisho wa wiki hii. Chanjo hizo za kwanza ni kutoka katika maabara ya kampuni ya kutengeneza dawa ya Denmark. Kulingana na WHO, wanasema serikali ya Kongo inapanga kuanza kutoa chanjo hizo mwishoni mwa juma hili. Na pale nchini Marekani tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeishutumu Russia kutaka kuingilia uchaguzi wa urais. Utawala wa rais wa Marekani Joe Biden siku ya leo umeishutumu Russia kwa kufanya juhudi kubwa za kuingilia uchaguzi wa urais wa Marekani na kuendelea kupotosha kwa kutumia ushawishi wa Marekani kueneza propaganda kwenye vyombo vya habari vya serikali ya Russia. Hatua zilizochukuliwa na serikali ya Marekani ni pamoja na vikwazo dhidi ya viongozi wa RT, shirika la habari la serikali ambalo linalazimishwa na Wizara ya Sheria kusajiliwa kama ni chombo cha kigeni na kuwekewa vikwazo vya visa. Mashirika ya kijasusi hapo awali yalidai kuwa Russia ilitumia taarifa potofu kuingilia uchaguzi, lakini tangazo ambalo linatarajiwa kutoka kwa mwanasheria mkuu wa Marekani linatarajiwa kuonyesha kwa kina wasiwasi wa Marekani na kuashiria hatua za kisheria dhidi ya wale ambao wanashukiwa kuhusika. Na pia tunaambiwa kwamba Blinken anatarajiwa kwenda Haiti na Jamhuri ya Dominika. Wanasema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo hii anasafiri Haiti na Jamhuri ya Dominika ikiwa ni ziara yake ya kwanza katika mataifa hayo ya Caribbean kama mwanadiplomasia mkuu wa Marekani. Ziara ya Blinken inasisitiza uungwaji mkono wa Marekani kwa Haiti huku usaidizi wa misaada ya kibinadamu ukitarajiwa wakati nchi hiyo inapambana na ghasia pamoja na magenge. Safari yake ya Santo Domingo inafuatia kuanza kwa muhula wa pili wa rais wa Jamhuri ya Dominika Luis Abinader katika mwezi wa Agosti. Afisa mkuu wa Wizara wa Mambo ya Nje amewaambia wanahabari siku ya jana kwamba Marekani inatanguliza juhudi za washirika wake wa kimataifa ili kuulinda muundo ambao unahakikisha chanzo cha kuaminika cha ufadhili wa wafanyakazi kwa misheni ya usalama ya Haiti. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa zaidi ya watu wameshuhudiwa wakielekea Uingereza baada ya wahamiaji 12 kufariki. Siku chache tu baada ya wahamiaji 12 kufariki walipokuwa wanajaribu kuvuka vivuko vya Uingereza kutoka kaskazini mwa Ufaransa, boti nyingine iliyokuwa imebeba dezeni ya watu imeonekana ikijaribu kufanya safari kama hiyo siku ya jana kuelekea Uingereza. Kulingana na uandishi katika shirika la habari la AFP ambao walikuwa kwenye ufukwe wa bahari kwenye pwani ya kaskazini mwa Ufaransa na karibu na mahali ambapo ajali ilitokea, boti ya kutumia hewa imeonekana ikiwa imebeba watu wanaodhaniwa kuwa ni wahamiaji. Boti hiyo imeonekana kujaa watu wengine, miguu ikiwa nje ya boti.
Wengi wao wakiwa wamevalia fulana za kuokoa maisha wakati wa ajali. Boti ya doria yenye bendera ya Ufaransa imekaribia boti hiyo ya wahamiaji na kuonekana kuwapa fulana za rangi ya manjano za kuokoa maisha. Idadi kubwa ya waliofariki siku ya Jumanne walikuwa ni wanawake pamoja na wasichana wadogo. Wengi wao wanakuambia hawakuwa wamevaa fulana za kuokoa maisha, na ajali hiyo imetajwa kuwa ni mojawapo ya ajali mbaya zaidi za boti kwenye kivuko hicho. Na tunaambia waziri mkuu wa Uingereza ametetea uamuzi wa kusitisha msaada wa silaha kwa Israeli. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer siku ya leo ametetea uamuzi wa serikali yake ya kusitisha kupelekwa kwa baadhi ya shehena za silaha kwa Israeli, akisema hatua hiyo ni muhimu ili kufuata sheria za kimataifa. Tunatambua kabisa kuunga mkono haki za Israeli ya kujilinda na tumechukua hatua kuunga mkono haki hiyo, lakini swala hili linahusiana na leseni na si swala la Israeli. Ameongeza kusema kwamba mfumo wa leseni zote unapaswa kuangalia. Starmer amesisitiza kwamba nchi yake inafuata sheria za kimataifa na kuzitii. Akiwa ndani ya bunge amegusia kwamba nguvu pamoja na hoja zao ni kwa sababu ya kufuata sheria za kimataifa. Israeli imekosoa vikali hatua hiyo na kusema kwamba itatumiwa kuimarisha wanamgambo wa Hamas wa Gaza. Israeli ilivamia ardhi ya Palestina baada ya wanamgambo wa Hamas kuua zaidi ya watu 1200 na kuwachukua mateka 253 katika shambulizi la kigaidi la kuvuka mpaka la Oktoba 7. Na pale nchini Marekani tunaambiwa kwamba watu wanne wameuawa baada ya mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 kufyatua risasi katika shule ya sekondari huko Georgia nchini Marekani. Waliouawa wametambulika kuwa ni wanafunzi wawili pamoja na walimu wawili. Watu wanne wameuawa baada ya mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 kufyatua risasi katika shule ya sekondari huko Georgia nchini Marekani na kusababisha wanafunzi kukimbia ovyo wakitafuta mahali salama pa kujificha madarasani na kwenye uwanja wa mpira. Waliouawa wametambulika kuwa ni wanafunzi wawili na walimu wawili, huku watu wengine 9 wakikimbizwa hospitalini baada ya kujeruhiwa. Mshukiwa huyo ambaye ni mwanafunzi wa shule hiyo alijisalimisha mara moja na kuwekwa chini ya ulinzi. Wanasema kijana huyo aliwahi kuhojiwa na shirika la upelelezi la Marekani la FBI baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mtu asiyejulikana mnamo mwezi Mei mwaka wa 2023 kuhusu vitisho vya mtandaoni vya kufanya ufyatuaji wa risasi shuleni. Wagombea urais kama Kamala Harris pamoja na Donald Trump wote wameeleza kusikitishwa na tukio hilo la mauaji. Wanasema kijana huyo aliwahi kuhojiwa na shirika la upelelezi la Marekani la FBI baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mtu asiyejulikana mnamo mwezi Mei mwaka wa 2023 kuhusu vitisho vya mtandaoni vya kufanya ufyatuaji wa risasi shuleni. Wagombea urais kama Kamala Harris pamoja na Donald Trump wote wameeleza kusikitishwa na tukio hilo la mauaji.